Sala za watu wako pamoja na matoleo ya dhabihu, ili kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mama wa mwanao, sala zetu zisikilizwe nawe, wala maombi yetu yasiwe bure. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika kumbukumbu kwa heshima ya Maria mwenye heri, Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, mwenye heri Francis Maria Msalaba Jordan, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Lazarus Vitalis Msimbe pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ili kwa huruma yako utujalie sisi tunaofurahia kumbukumbu ya Bikira Maria mwenye heri tuweze kumwiga huyo Bikira katika kulihudumia vema fumbo la ukombozi wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi.
Mhashamu Baba Askofu Edward Elias Mapunda, waheshimiwa sana wakuu wa mashirika, Mheshimiwa sana Principal Professor Mapunda, uongozi wa chuo na wafanyakazi wote wa chuo, waheshimiwa mapadre, watawa, wapendwa wanafunzi na watu wote wenye mapenzi mema. Kristu tumaini letu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutanika mahali hapa patakatifu tukaweza kumtolea sifa yetu kwake. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa jinsi ulivyotuthamini kwa kutenga muda wako na kuja kumwakilisha Chancellor. Asante sana Baba Askofu. Lakini hapo hapo wakati tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, Baba Askofu Edward Mapunda naye mwaka huu pamoja na wenzake wengi tu mapadre hapa Tanzania wanafanya shukrani kwa Mungu kwa miaka 25 ya upadre. Kwa hiyo na yeye Baba Askofu ni mmoja wapo. Kwa hiyo naomba tumpigie Mungu makofi. Hongera sana Baba Askofu. Tunawashukuru ndugu zetu mlioandaa na kufanikisha liturujia ya leo, mashemasi, watumikaji, kwaya, wote tuliofanya usafi ndani na nje ya kanisa letu na ndugu zetu mliopamba kanisa. Mungu awabariki sana. Baada ya baraka ya mwisho, Mhashamu Baba Askofu pamoja na mapadre tutabadilisha mavazi ya misa na Baba Askofu atakutana na wenyeji wake hapa chuo, ni uongozi wa chuo na jumuiya yetu, watabadilishana mawili matatu wakati tunajiweka sawa kwa ajili ya shughuli inayotusubiri hapo nje. Tutaanza maandamano procession kwa ajili ya shughuli inayotukabili hapo mbeleni, hapo mbele baada ya hii saa 5:15. Saa 5:15 ndio tutaanza hayo maandamano. Kwa hiyo na kukaribisha Baba Askofu, kama unalo neno, karibu na uweze kutufungia kwa baraka. Karibu Baba Askofu.
Tumalize adhimisho letu la sadaka ya misa takatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria Mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe.
Kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Nendeni na amani.
Tunakushukuru mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media kwa kuweza kutazama adhimisho hili la misa takatifu kutoka kanisa la Mungu Mwokozi hapa Jordan. Basi tunakusihi subscribe na kutazama matukio yote ambayo yataendelea kuupload katika chaneli yetu. Mungu akubariki sana.